Na Harmonize hapa katikati, baada ya kufanya zile stunt na nini kuwa yuko na Malaika na vitu vingine kama hivyo, baadaye akaja kuweka sawa kwenye Insta story yake siku ya jana na kusema kwamba yeye na Malaika hamna kitu chochote ambacho kinaendelea, ni washikaji tu, ni marafiki tu na vitu vingine kama hivyo. Lakini waja bado wamemkalia Harmonize hapa, yani hawataki kumwachia, bado wanamuongelea, wanamwambia kwamba wewe huyo dada mwache, na yani comments zimekuwa ni nyingi ambazo ziko negative. Kwa hiyo Harmonize kile kitu kinamkata na kinamkwaza, na kupitia mtandao wake tena wa Instagram leo Harmonize amesema kwamba anaomba huyo dada aachwe, asizungumziwe. Yeye kila mtu ana uhuru wa kufanya vile ambavyo yeye anataka kufanya, kila mtu ana uhuru wa kujiweka vile ambavyo yeye anahisi. Tena akasema kwamba mimi nilidhani, yeye Harmonize anasema kwamba alidhani watu ndio wangetoka kipaumbele na kuiomba serikali iongeze ulinzi zaidi kwa kuilinda mali ghafi, kwa maana ya mali ghafi ya Malaika. Okay, kwa sababu yeye anapenda. Anyways, ndo amesema kwamba alihisi watu wangeomba serikali isaidie malighafi sijui kulindwa na nini, lakini jinsi ambavyo watu wanazungumza sio sawa, na yeye hapendezwi na hapendi kabisa. Na amesema kwa kuongeza, amesema kwamba yeye alishatuambia kwamba ni rafiki yake. Kwa hiyo haya maneno yanayoendelea kusemwa na kuzungumzwa sio kitu kizuri, kwa sababu inaonekana kama inaendelea kumhumiliate bidada Malaika, tofauti na watu ambavyo wao wenyewe wanaichukulia kuona tu ni sawa, which is sio sawa. Na akasema mwisho, kama mnahisi huyu anifai, basi nileteeni yule ambaye mnahisi nyinyi ndo ananifaa. Hayo ni maneno ya Harmonize kwenye Insta story yake. Of course ameandika mkeka mrefu, mimi nimejaribu tu kusummarize na kuweka sawa, lakini Harmonize kiufupi tu hapendi na hapendezwi na comments ambazo waja mnazitoa kumhusu bidada Malaika. Ni kazi tu ambao walikuwa wanaifanya, na kazi of course imeshaonekana, ilikuwa ni kwenye ngoma ya Marioo, imeshaenda, vya kuzungumzwa vimeshazungumzwa, mambo yafe yaishe, mambo mengine yaendelee. Anyways, lakini pia kupitia mtandao huo huo wa Instagram kwenye Insta story yake Harmonize leo, baada ya kuweka ule mkeka wa Malaika, akaweka tena mkeka mwingine wa kusahihisha, kwa sababu kwenye upande wa Bongo Flava hapo sasa ameachana na story za mashine, sijui watu kumsema yule dada na nini, amehamia kwenye story nyingine ambayo anasema kwamba nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo yeye Harmonize amejitoa kabisa, sio msanii wa Bongo Flava. Okay, kwa Harmonize wewe mwenzetu unaimba nini? Lakini kwa maelezo yake ambayo ameandika kwenye hii Insta story yake amesema waandishi mnahitaji vigezo zaidi, sio kwa leo na wapa vitatu. Kwa leo yeye ametupa vigezo vitatu ambavyo vinasababisha yeye asiitwe msanii wa Bongo Flava. Tuvisikilize vigezo vyake alafu tutajua kwa nini, je, ni sawa ambacho anakisema ama sio sawa. Kigezo cha kwanza amesema hakuna yoyote anaweza simama naye, anaweza kusimama naye peni kwa peni tukamwaga wino ukalingana. Kwa hapo amezungumzia kwenye uandishi kwamba yeye ni mwandishi bora zaidi na hakuna mtu yoyote ama msanii yoyote ambaye anaweza akakaa meza moja na Harmonize wakaandika alafu maandishi yakafanana. Okay. Hii kwa hiyo ndio inamtofautisha yeye kutokuwa msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo that means Harmonize anamaanisha wasanii wengine wa Bongo Flava hawajui kuandika. Anyways, hicho ni kigezo chake cha kwanza. Cha pili amesema tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yoyote aliyeimba English song ikawa hit, neno tu neno bila kubabatiza, na hakuna anayemkaribia hata kwa kuongea. So maana yake tunaelewa tofauti ya mipango tofauti. Watasema najigamba, maana ukweli ni mchungu. Kwa kitu kingine, kigezo kingine ambacho kinafanya Harmonize yeye kutokutaka kuitwa msanii wa Bongo Flava ni kwamba yeye anajua kuimba Kiingereza.
Clyde.